Ndugu zangu wapendwa, kila mmoja wetu hapa ni misionari, lakini misionari wako unaweza usifanye vizuri kwa sababu ya dhambi zako. Jieleze ukweli, jipe ukweli, jiambie ukweli. Mungu akusaidie tutoke kwenye dhambi, tusiharibu injili ya Yesu. Kununanuna kwako, kuchukia chukia hovyo ni kubaya. Familia, wazazi, watoto wenu leeni vizuri. Acheni kuwalea malezi ambayo nyinyi hamkuyapata. Kuna watu hapa ni wapiganaji, wapambanaji, majembe. Mmetoka huko kijijini huko, mlikuwa mnachunga ng'ombe sio za nani, mmeshukia hapa Dar es Salaam kwa ndugu zenu. Kipindi hicho mlishukia Kisutu, sio Ubungo wala. Mmekaa kwa ndugu zenu huko mpaka mmetoroka wenyewe, mmeamua kwenda kupanga. Mmeanza maisha, mmepigana, mnajua maisha. Sasa hivi mmejenga nyumba, mmenunua kiwanja, tena umeshajenga ukaamua kuhama ukapangisha. Sasa hivi uko kiwanja kingine umeweka gate. Sasa hivi una mtoto. Mtoto yule aliyezaliwa kule, yani maisha anayomuonyesha, sijui kama anaweza kuja kwa kama wewe. Namna ya malezi tunaolea sasa hivi ni bomu. Kuna bomu litakuja kutupasukia hapa. Malezi tunayofanya sasa hivi ni malezi mabovu. Malezi ya dezo. Kila kitu kinapatikana kwenye friji. Sambusa, kachori, nini tena? Semeni wenyewe. Vitoto vinene, vinono, huwezi kujua mdomo, hujui hata shingo na bega liko wapi. Kitoto cha darasa la tatu kinatembea, unasema kimetoka kuchukua pension. Kiuno 42,